Ya Mudathir hiyo.
Mudathir Yahya Abbas.
Leta maneno.
Jana usiku kama saa 5 hivi na nusu hivi akanipigia. Bwana vipi? Nikamwambia safi. Ah, mbona usiku? Kutoka mazoezini. Nikamwambia saa hizi shekhe. Sisi tumemaliza mazoezi pale saa 12 watu wakaenda kufuturu.
Ndio.
Akasema ni sahihi, mazoezi saa 12 yamekwisha, tumeenda kufuturu, pumzika, nimekwenda kufanya mazoezi yangu ya ziada.
Binafsi.
Aha, binafsi. Akaniambia kama kuna mechi natakiwa nikimbie kwa kilomita nyingi uwanjani, basi ni hii ya Mamelodi Sundowns. Nikamwambia shekhe, usiwe na wasiwasi, wewe kacheze mechi. Akasema hapana, hii mechi nimesikia namna ambavyo watu wanatuzungumzia sisi, namna ambavyo watu hawatupi nafasi ya kufanya vizuri kwa Mamelodi.
Ndio.
Sasa hii ndio mechi ambayo na sisi tunataka tu prove kwamba tuna huo uwezo wa kufanya jambo kwa Mamelodi Sundowns. Nikamwambia haya, dhumuni la kunipigia shekhe ni lipi? Akanambia wewe waambie wananchi waje uwanjani. Waambie wananchi waje uwanjani kwa wingi.
Waende uwanjani.
Hii mechi watakwenda kuiona Yanga ya tofauti kabisa ambayo hawajawahi kuiona. Yaani ni kama unakwenda kukutana na mnyama mwenye njaa kali sana winda.
Yeah.
Ndio ambavyo wanataka kufanya wachezaji wetu.
Mnyama ambaye hana mkia.
Hana mkia. Mkia anatisha watoto. Mbona turudisha nyuma ndugu yangu?
Umesema mnyama. Sasa mnyama lazima awe na mkia, ndio maana nakwambia mnyama hana mkia.
Utamtisha mtoto aanze kulia hapa. Utatisha mtoto aanze kulia hapa.
Basi basi.
Suda usilie bana.
Basi basi.
Usilie. Kwa hiyo wanayanga wajue kabisa katika level hiyo ya maandalizi ambayo sisi tuko nayo ya hamasa, wachezaji wetu pia wako na level kubwa ya maandalizi ya kimchezo. Wanautaka kweli kweli hii mechi na wana hamu nayo kweli kweli hii mechi. Kwa hiyo nyie ambao mnaamini Mamelodi atakuja kufanya makubwa hapa kwa Mkapa, na nyie pia tunawakaribisha wote ambao wanaamini katika Mamelodi.
Ndio.
Hatutaki sisi kumzuia mtu aje pale aone, tunataka watu wote waje washuhudie ukubwa na ubora wa Young Africans kwa macho yao.
Ndio.
Tukiwaambia tunamfunga huyu, mkiwa mko mbali mkasimuliwa, mnaweza msipate story kamili, ila mkiwa karibu hivi mkaishi.